Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amewapeni amri muabudu kwa kuwa ndiyo malengo aliyowaumbia, anaanza kuwaelezeeni neema au neema alizowapeni ili muweze kumwabudu. Alladhi ja'ala lakumul arda firasha, ambaye Mungu ambaye ameifanya hii ardhi kuwa ni tandiko, kuwa ni mahala pamenyooka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeweza kuifanya hii ardhi ni juu na chini, mkawa mkikaa miguu iko juu na kichwa na kichwa kiko chini. Mungu alikuwa anaweza kuwafanyeni kama sayari za mbali, mkawa hamuwezi kukanyaga chini, mnaelea tu juu ya hewa. Lakini Mungu kwa kuwa anawapenda, jaala lakumul ardha firasha, ameifanya ardhi kwenye nyinyi kuwa ni tandiko, haina tofauti na pale mnapolala kwenye tandiko lile. Ameitawanya vizuri, na majabali na milima aliyoiweka yote ni kwa ajili ya kulipendezesha hili tandiko ambalo amelitandika. Alladhi jaala lakumul ardha firasha, alafu wasamaa binaa, na mbingu akaifanya kuwa ni jengo, mbingu akaifanya kuwa sakafu, akaijenga, na ukiangalia huwezi kuona upungufu juu yake. Farji'il basara hal tara min futur, hebu nyanyua kichwa, angalia juu, utaona mbingu ina kasoro ha? Thumma rji'i albasara karratain yanqalibu ilaika, angalia tena mara ya pili. Zote ni neema Mungu ametupa hizi. Wa anzala minas samai maa, na akateremsha kutoka mbinguni maji, yani akateremsha kutoka mawinguni maji. Mashaallah, mawingu yameitwa samaa kwa sababu yako juu, na kila kilichokuwa juu kwenye lugha ya Kiarabu kinaweza kuitwa samaa, mbingu, na ndiyo maana hata dari inaweza kuitwa samaa vile vile. Na tukaijalia mbingu sakfan mahfudhwa, ni sakafu iliyohafidhiwa. Wa anzala minas samai maa, na akateremsha kutoka mbinguni maji. Na katika virozo na maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale ambao wamebahatika kusafiri na ndege, mvua hii unayoiona inaponyesha kwetu iko masafa madogo sana. Unaposafiri kwa ndege wakati wa mvua, safari za mbali, unaruka, unaivuka mvua. Kwa hiyo unakaa juu ya ndege unaiona mvua inanyesha huku chini. Kwa hiyo mvua inatokea kwenye mawingu. Wasamaa binaa wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minath thamarat, virozo na maajabu. Fa akhraja bihi minath thamarat, akatoa kulingana na maji hayo au kutokana na maji hayo, minath thamarati, miongoni mwa matunda, rizqan lakum, hali ya kuwa ni riziki kwenu nyinyi. Sheikh Juma, angalia maajabu. Mungu ameanza kwamba amewaumbeni yeye mwenyewe, alafu jambo la riziki pia liko mikononi mwake. Riziki haiko mikononi mwako Sheikh, ha? Wa fi samai rizqukum wama tuadun, mbinguni ndiyo ipo riziki yenu na ule muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahidini. Aya inafahamisha kwamba Mungu ametuumba sisi na jambo la riziki anatakafali yeye mwenyewe. Jambo la riziki ni lake yeye mwenyewe, sio la mtu, sio la mtu yoyote. Kwa hivyo usilale macho, usilale ukakosa raha na amani kwa sababu ya riziki yako. Riziki yako iko mikononi mwa nani? Ha? Mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, na sikuwaumba watu na majini isipokuwa waniabudu. Ma uridu minhum min rizq, sitaki kutoka kwao wanipe riziki. Wama uridu minhum an yut'imuni, na wala sitaki wanilishe. Innahu huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, yeye Mungu ndiye anayetoa riziki mwenye nguvu zilizokuwa madhubuti. Kwa hivyo riziki yako ipo kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh, panahitajia bahthi nzito hapa. Wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, ishara ya kwamba riziki yetu inatoka mbinguni. Maji yanayotoka mbinguni yanapoipiga ardhi, mimea inaota, inapata rutuba. Ikishapata rutuba tunapata chakula. Sasa angalia connection between our body and the kind of food. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
Kutokana na mchanga tumewaumbeni, kutokana na mchanga tutawarudisheni, kutokana na mchanga tutawahuisheni. Kwa hiyo sisi tumeumbwa kwa mchanga, kwa sababu asili yetu ni mchanga. Mungu akafanya chakula chetu kitoke wapi? Kwenye mchanga. Na ndiyo maana chakula kinapotoka kwenye mchanga kunakuwa na connection kati ya chakula na kati ya mwili, vinaendana sawa. Na ndiyo maana leo asilimia kubwa ya mili yetu haiko salama. Why? Kwa sababu hakuna connection kati ya aina ya chakula tunachotumia na kati ya miili yetu. Miili yetu inataka chakula kinachotoka kwenye ardhi. Wa fi samai rizqukum wama tuadun,